Shalom shalom, ndugu yangu wapendwa mtazamaji, nasalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mkombozi wa uhai wetu. Natumaini uko salama na umeshinda salama kwa neema ya Bwana Yesu Kristo, na bado ndugu yako tena hapa narudi kwa majina ya Samuel. Natumaini mko salama hapo mlipo na kwamba Bwana anaendelea kuwaweka. Kwa hiyo ni furaha tele tena kwa kuwa najua huko uliko uko salama, na ni ombi langu tele kwa hiki kidogo nimechobarikiwa na Bwana kuja nacho dakika kama na hii ama muda kama na huu, si kitu cha mleva, lakini na imani tutachangia kiroho. Utakayeona video hii baadaye, hata sasa hii naomba kwa mapenzi ya Bwana Yesu Kristo liweze kukubaliki na uweze kujifunza kitu na ujue yule Yesu Kristo wa Nazareti aliyetukomboa msalabani. Amena. Basi bila kuchelewa, ndugu zangu, somo la leo linalenga sisi kwa sisi, ama kichwa cha somo la leo nasema, je, unamwabudu-MUNGU kwa njia gani? Je, unamwabudu Mungu wako katika hizi nyakati namna gani? Je, tukikaangalia katika maisha yako, je, inampendeza Bwana au la? Njia hizo unazoishi wewe ukijikagua na kuangalia, unaweza kuta kwamba je, zinamfurahisha muumbaji wako aliyekukufia msalabani? Kweli ndugu zangu, tuko katika siku za ukingoni na ni sharti tuwe macho sana, kwa maana Ibilisi ameteka wengi, Ibilisi ameingilia wengi, na tumefika wakati ambapo inatubidi sasa sisi kama wafuasi wa mkombozi wetu aliyetufia msalabani tujue ule ambaye tunamwabudu na tujue ni njia gani tunayemwabudu emu. Amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Natumaini kweli ndugu zangu unanifuatilia utajifunza kitu kupitia mahali hapa ama hapa tulipo sasa hivi. Tunaenda kusoma bila kuchelewa, kwa maana lengo langu ni ili ujifunze kitu kidogo kupitia hata kama ni dakika 5 au 10, ujifunze chochote kile katika hizi nyakati tulizofikiamo ama hii mida ambayo tuko ndani ya mwisho. Amena. Basi panapo majaliwa ya neema Mungu, bila kuchelewa tutasoma maandiko yetu katika kitabu cha Yohana. Naam, na kitabu cha Yohana na chapter yake ni ya 4 mstari wa 23, Yohana 4 mstari wa 23. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naam, neno linasema hivi, 23 nasema, lakini saa inakuja nayo saa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo Mungu, wamwabuduo Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amena. Ndugu zangu mtazamaji, neno linatuambia kwamba saa ipo na saa imesharejea ambapo wale wanaomwabudu Baba inapasa kumwabudu katika roho na kweli. Roho na kweli, kwa maana ndio na watu wanaomwabudu namna hiyo ndio wanaopendwa naye na ndio amwabudu katika mapenzi ya Bwana anayotafuta. Nami swali langu kwako linakuja, je, bado kabla hatujaenda mbali, unaona jinsi unavyoishi katika maisha yako, je, inampendeza Mungu? Ndiyo ndugu zangu, sikosei ama neno halijakosea kusema saa imerejea. Inatubidi sisi walio wafuasi wa Bwana tujulikane na ijulikane ya kwamba kuna bado wale waliomjua Mungu na wanaomfuata Mungu katika roho na kweli. Yawezekana ndiyo ulikuwa unanijua katika matendo ya zamani, nawezekana ndiyo ukiniona sasa hii utashangaa sana, lakini yamkini ya kwamba Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 17 inasema, aliye ndani ya Kristo tazama maisha kwa kiumbe kipya, ya kale amepita. Kwa hiyo inawezekana mimi ndiyo nilikuwa mtenda dhambi, Inawezekana mimi labda utashangaa, mbona mimi nasimama hapa kukwambia habari ya Yesu, mimi ni nani? Ndiyo, nilikuwa mtenda dhambi, lakini namshukuru Yesu Kristo akanifia msalabani ili ninapoungama dhambi zangu na iko radhi kunisamehe na kunikomboa. Ni mimi miongoni wa wale waliokuwa wamepotea, nimepatikana kwa neema ya Bwana Yesu Kristo, ili nami niketiwa mafuta na Roho Mtakatifu, ili nami nikaweze kuipasha na kuitangaza Injili ya Yesu Kristo mwenyewe aliyotukomboa wote. Amen. Kweli ndiyo, naam, tunaendelea na somo letu na kukwambia, je, unamwabudu namna gani Mungu wako? Je, matembea yako, kunena kwako inamfurahisha Bwana? Kwenda kwako kunamfurahisha Bwana? Kuongea kwako kunampendeza Bwana? Je, endapo nakusanyika katika vikundi, je, matamshi yako anamtamka Bwana ama inamuonyesha Bwana ndani yako? Katika hii saa ya mwisho ambapo wafuasi wa dunia, wafuasi wa ulimwengu hawaogopi kufanya yale watakayo kujionyesha kwamba ni wafuasi wa ulimwengu huu, lakini sisi waliomo wana wa Mungu, je, tunatia ule Ukristo wetu mbele au tunaonyesha ule mfano wa Kristo aliyetufia ndani yetu ili tumwabudu kama ipasavyo? Na je, tunapokusanyika ibadani, tunajua kwamba tunakusanyika, tunacheza, tunacheza. Je, Mungu iko katika miongoni mwetu? Je, tunamwabudu katika roho na kweli? Kwa maana tuko nyakati za mwisho, ndugu zangu. Je, ukijichunguza mahali ulipo ndani ya nyumba yako, hiyo mawigi, hiyo ma makeup, hiyo vitu vyote unavyovivaa wewe kwa kujipendeza wewe, je, vinampendeza Mungu? Je, utakapomwabudu unadhani utamwabudu katika roho na kweli? Je, hauone kama vile ni miungu mingine ulishajitengenezea ambayo inakupeleka muda ya kufanya wewe usiweze kumpatia Mungu nafasi tena? Kwa kweli ndugu zangu, nabidi tena tujirudie na kuambia nikijiambia kwamba tulikombolewa kwa gharama, lakini Bwana anatuambia saa ipo na isha kuja ambapo wale waabudu halisi watabidi amwabudu katika roho na kweli. Na ili tumwabudu katika roho na kweli na tukili ya kuvua yale matendo yetu mabovu tuliyokuwa tunafanya na tugeuzwe upya kwa nia yake Yesu Kristo ili tuweze kumwabudu katika roho na kweli. Bwana atusaidie. Ndugu watazamaji, haiko rahisi nyakati hizi za mwisho ambazo unakutana na vizuizi mingi, ambazo unasema kama sivai hivi haitawezekana, kama sitembei namna hii haitawezekana, kama sijajitia kukundi fulani na mie sitaonekana. Ni heri ukataliwe, lakini ukigombania kumwabudu Baba wako katika roho na kweli. Kwa maana neno likatuambia, je, yamfaa mtu nini kurisi ufalme wa dunia ulimwengu huu, lakini akipoteza maisha yake yote anaenda jehanamu? Ni heri mkono wako huu ukatwe ukaende jehanamu wewe pekee, lakini mwili wako usiingie jehanamu wote. Inawezekana utachukiwa katika vikundi fulani, lakini ni vizuri hata ndapo unapochukiwa, lakini au juu unayemtumikia umpendeze Yesu Kristo katika kumwabudu katika roho na kweli. Tenga muda wako, tafuta Bwana wako na ili aweze kukujiridhishe kwako na kutambuli, akuonyeshe njia inavyopaswa. Tumechanganyikiwa sana, kwa maana si wote tumekomaa bila kujua ule Mungu tuliyomsikia siku zote. Ni wakati sasa, saa imerejea sisi the youth of nowadays to acknowledge the Lord we serve so that we can serve him in truth and spirit. Amen. We have to serve our Lord Jesus Christ in truth and spirit. And there is no way we can do that kama hatumkubalie ama hatukubali kuacha matendo yetu ya zamani na kumpokea yeye ili atugeuze ili tuweze kumwabudu katika ile njia inayopaswa ambayo anataka yeye. Kwa maana mimi au wewe hawezi kuweza mwenyewe bila usaidizi wake. Na ule usaidizi ni nini? Ni ule Roho Mtakatifu atakaporejea, utakapomwacha ainuke ndani yako, atakufundisha namna ya kumwabudu Baba katika roho na kweli. Ndipo atakaanza kudirect step by step, kipi cha kuacha, kipi cha kujitenga nacho, namna ya kuongea, wapi kwa kwenda, wapi kwa kukaa. Amena. Hiyo ndiyo itakapotusaidia endapo mimi na wewe tamkubalia Yesu Kristo ili aweze kutufunza namna ya kumwabudu katika roho na kweli. Na tazama, hii ilikuwa Ilikuwa wakati Yesu, hii ilikuwa ni habari kukupitia hapo kidogo ukisoma kutoka juu. Ilikuwa habari ya Msamaria ama mama moya, ilikuwa mama moja hivi ambaye aliyekutwa katika kisima cha maji, na Yesu akamwomba maji. Na mwanamke naye akasema, mimi sina, Wayahudi hatuelewana, hatuwezi aje tu utaniomba maji. Lakini Yesu akamwambia, hata ungejua anayekuomba maji ni nani, nawe ungemwomba angekupa maji ya uzima. Lakini na akamwambia ule mwanamke, ni saa imetimia, abuduo Bwana inatakiwa wamwabudu katika roho na kweli. Na maanisha, acha kujichanga na vikundi ambavyo havistahili, acha kwenda klabu kesho rudie kanisani. Ndiyo, haujue siku gani utaokolewa wapi, lakini inabidi ifike kipimo na tuelewe sisi wafuasi wa Bwana ya kwamba tulishasikia neno la Mungu sana na tunajua mema yaliyomo, tunajua aliyo ya wapenzi wa ama wafuasi wa Yesu Kristo kwamba ni matendo mazuri, si matendo mabaya. Na inatakiwa ni muda sasa, saa imesharejea to proclaim what we have acknowledged, to proclaim what we have known. Tumuenzi ule ambaye tuliyemfahamu, tumutambulishe kwa wale ambao hawajamjua, ili nao waweze kuokolewa. Si tena kujua tulichojua au kujifanya wajinga tena, tunajichanga na wale ambao hawajajua na tunashindwa pia kuwafundisha na kuwaambia habari za Yesu Kristo ili nao waweze kuokolewa. Ni kazi yetu sisi tuliokombolewa kutoka mavumbini kuambia habari za Yesu Kristo wale ambao wamepotea nao, ili nao waweze kutubu na kurejea na kutengenezwa upya, ili pamoja tuungane na tumwabudu Baba Yesu Kristo wa Nazareti katika roho na kweli. Amen. Kwa hiyo ndugu mfasi, wakati kama na hii haipatikani tena. Saa imerejea, tengeneza njia zako. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, akasema Nabii Yohana, tengenezeni njia zenu. Kwa maana sauti hairudi mara mbili, utasikia tu leo, lakini endapo umesikia habari hii, usiweke moyo wako mgumu, acha Bwana akuje ndani yako na kufundishe namna ya kuishi kadri ya mapenzi yake. Haleluya. Bwana tuwezeshe na Bwana akuwezeshe pia hapo ulipo. Neno ni kwamba saa imerejea na saa imekuja, na wadiri madhila hairudi nyuma, bali tunasonga mbele. Badilisha mienendo yako, badilisha mawazo yako, badilisha mavazi yako, badilisha vile vitu unavyovipapaka, vile vitu ambavyo umetengeneza kuwa Mungu wako wa kila asubuhi, kwa Mungu wako wa kila majioni, mchana. Masherehe haiwezi ingia kabla hujaingia kufanya vile vitu vyako. Ni wakati kama na huu. Ndiyo najua wengi wanafundisha kusema kwamba Mungu angalia moyo. Sasa nadhani kama neno nakwambia hiyo mwili wako ni hekalu la Yesu Kristo. Na je, Yesu Kristo ana uwezo anataka kuikala katika nyumba iliyo chafu? Ndiyo, Mungu angalia moyo, lakini huyo moyo utamwabudu katika roho na kweli namna gani? Wakati hautaki kufa naye na uzuke naye ili umwabudu katika roho na kweli impendezayo. Na kuombea wewe hapo ulipo ili Bwana kutie moyo na kuwezeshe na kushike kabisa ili uweze kukutana naye na kubadilishe kwa hii saa ya mwisho tuliyomo, ili mimi na wewe tuungane tuwe washujaa wa Yesu, tupakaliwa mafuta naye, ili tukapashe injili kwa wale ambao kabla bado hawajakombolewa, ili nao wapate neema kama hii tuliyopewa nasi. Amen. Shalom. Bwana Yesu awabariki nawe pamoja nanyi. Kumbuka kujiangalia tena pale ulipoanguka, ili hii saa usiache ikupite, ila nawe uwe mwa wale miongoni wa watakao mwabudu Baba katika roho na kweli kwa saa hii ambayo imerejea. Usikubali kubaki nyuma, usikubali kukatishwa tamaa wala kurudishwa nyuma, bali tukue mtu kimoja na tusonge mbele kwa mapenzi ya Bwana Yesu Kristo. Shalom, shalom, tutalizi tena. Bwana awabariki na awezeshe. Shalom.